Unawezaje, how do you get these funds za wewe kuweza ku push na consistency ya namna hii? Kwa sababu hiyo siri kiukweli tunahitaji. Kama unaweza kujua Nelly, struggle kubwa ya watu wenye vitu ni mambo ya finance.
Finance, yeah.
Yes. Kwa hiyo tuambie tu siri kakaangu, ili tuone Bwana alipokutokea wewe na sisi twende hapo hapo tukakae tuweze kutokewa.
Okay.
Yeah.
Niseme consistency kwanza ni nafikiri naamini cha kwanza ni neema ya Mungu, lakini simaanishi ya kujinyenyekeza, yani kwamba nafikiri kupata akili ya kusurvive yenyewe ni neema hiyo ndo naongelea. Yani Mungu akikubariki na uwezo wa kuchanganua namna ya kusustain huduma ndo neema hiyo ya kwanza. Naamini Mungu amenipa hiyo neema cha kwanza. Lakini cha pili sasa kwenye hiyo neema nilopewa, nafikiri ni kujifunza kwa watu ambao wamekaa muda mrefu.
Ndio.
Mimi ni mdau sana wa New Life Band. Mzee Ondo ni personal friend wa kwangu.
Ndio.
Na maswali kwake ni kawaida sana. Yaani na tunasali kanisa moja. Kwa hiyo huwa ninamfuata mara kwa mara kumuuliza how do I survive? Na changamoto ananisaidia sana kuzisolve. Lakini sasa kuja kwenye swala la Pastor Dola hapo.
Yes.
Siwezi kusema hasa kwamba kuna kitu cha namna hiyo directly, kwa sababu swala la talent ya mtu kuweza kulifund ukaweza kuclaim kwamba unamlipa ni ngumu. Lakini kuna some sort of way ambayo najitahidi kuwa na shukurani kwa muda wao wanaojitoa kuja. Kwa hiyo najitahidi kuna some sort of malazi, uwezeshaji wa kimakazi na muda wao. Yaani mtu asije akatoka mazoezi hajui anarudije nyumbani au anakula nini leo na kesho au kodi hana. Kwa hiyo najitahidi kwa upande ambao utamwezesha kufanya hivyo. So nadhani nimejibu swali.
Umejibu swali. Tukubali tu hapo.